Hello everyone. Kwa jina naitwa Dr. Mittoh Isaac na namshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kuweza kutujalia muda na wasaa ili kuweza kuangalia mchango wa tiba asili katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu. Na baada ya kusema hayo, tatizo la leo litahusiana na kitu linaitwa retractiletesticles, alright, au kwa lugha ya Kiswahili ni tatizo ambalo linahusiana na wanaume, alright. Linasababisha korodani yako moja kuweza kuingia ndani. Sawa. I've seen many cases and a lot of questions, watu wengi wakiniuliza kwamba retractiletesticle inasababishwa na kitu gani? Kitu gani hasa kinasababisha mpaka korodani moja kuweza kurudi ndani katika mazingira fulani? Wakati mwingine we have seen inakuwa stimulated na vitu fulani, alright? Kwa mfano kama mazingira ya baridi inaweza ikaleta hiyo hali, lakini pia wakati mwingine pia ukipata wengine ukicheka sana inaweza ikasababisha hiyo hali, mwingine akikasirika sana inaweza ikasababisha hiyo hali, inaleta some sort of stimulation kwenye specific type of muscles or nerves na inapelekea hiyo hali kuwa inatokea, alright? Au wengine inatokea tu circumstantial bila kupata any kind of stimulation, either ni baridi, hasira au kucheka sana, alright, inatokea tu. Now I want us to discuss ni kiungo gani hasa ambacho kinakuwa labda kimepata impairment au shida na kupelekea mpaka hii korodani moja kila wakati kuweza kuingia ndani, na wakati mwingine you have to pull it out. Wengine huwa wanatumia mkono kuivuta nje, au baadaye unapozidi kumachua na kukomaa inaweza ikaja ikabanwa ukapata tatizo ambayo ni complication ambayo haina madhara sana, tunaita ni ascending testicle. Nikisema ascending kwa maana ya kwamba korodani moja inakuwa kwa juu kidogo, nyingine inakuwa kwa chini, zinakuwa haziko kwenye uwiano. And this imewatokea wanaume wengi na haiwezi kapelekea labda ukapata matatizo ya uzazi, maybe at very rare cases, lakini inaweza kusababisha tu kwamba ukiangalia uwiano wa korodani zako unaona moja kama moja imezidi kidogo. Sasa you just know that kwamba ulipata tatizo ambalo lilikuwa linaitwa retractiletesticle kipindi labda ukiwa mtoto, lakini after puberty baadaye limeweza kujirectify na umepata ile tatizo ambalo linaitwa ni ascending, au unaweza ukapata descending testicle. Ascending or descending. Ascending maana yake inakuwa imepanda juu, descending maana yake inakuwa imeshuka chini, lakini zinakuwa haziko kwenye uwiano. So, something is going down or something is going to be up. Now tunafahamu kwamba hizi korodani, alright, zinapokaa pale kwenye ile ngozi ambayo tunaita ni scrotum, alright, zinakuwa zimeshikiliwa na aina fulani ya misuli inaitwa cremasteric muscles, alright. Hii cremasteric muscles ni aina fulani kama ya mfuko ambao hushikilia zile korodani ziweze kukaa mle kwenye ule mfuko wa scrotum na kuweza kuendelea kufanya kazi zake za kutengeneza mbegu za kiume, spermatozoans, alright. Now inatokeaje mpaka inatokea kwamba hii cremasteric muscle inakuwa imeanza kudhoofika, alright? Alright, imeanza kudhoofika au unazaliwa tu labda haijakomaa vizuri. Alright, we have to understand that the cause of this inayosababisha mpaka cremasteric muscles inakuwa dhaifu, sawa, ni kwa sababu ya calcium. Now, alright, most of you unaweza kuniuliza calcium hapa inahusika vipi? Now ukielewa cremasteric muscles zimetokana na aina fulani ya misuli inaitwa skeletal. Alright, skeletal muscle. Tunapozungumzia skeletons, it means we're speaking about the skeleton, a component ambayo inahusiana na mifupa. Alright, mifupa milaini. Alright, ni aina fulani ya misuli ambayo inakuwa ni migumu kidogo tofauti na hii cremasteric. Cremasteric yenyewe inakuwa ni smooth. Alright, ni aina fulani kama connective tissue, ni mfuko fulani ambao unashikilia zile korodani zikae vizuri mle kwenye ile ngozi ya korodani. Alright, inaitwa scrotum. Alright, lakini sasa ikitokea hizi smooth muscles zimeanza kupata weak, na tunafahamu chimbuko lake limetoka ni mgawanyiko ambao unatokana na skeletal muscles ambazo zinapatikana kwa binadamu kwenye maeneo haya ya uzazi. It's a very much bigger relationship na issue ya calcium. Sasa you might be, unaweza kuwa umezaliwa na tatizo ambalo linahusiana na upungufu wa calcium, lakini sio kwamba yani kwamba we you don't have calcium. Hapana, calcium unaipata kwenye maziwa ya mama and all that. Kama mtoto ananyonya na anapata hii shida labda nyakati za baridi au akicheka sana au akikasirika, vitu kama hivyo. Now we have to understand that kesi ya calcium hapa inahusiana na utilization. Alright, haujazaliwa na upungufu wa calcium, ila ile calcium ambayo hata unaipata kupitia vyakula vya mama utajikuta you're not utilizing it properly. Labda una utilize labda by 15% na asilimia 85 yote haitumiki. Nikisema utilization maana yake kutumika, yani kula it's one thing na kutumia it's another thing. Yani tunaposema digestion, tunaposema mmeng'enyo au kuyeyusha chakula digestion, tunaposema absorption kufyonza. Ukishafyonza vitu vinatakiwa vikatumike. Sasa kwenye process ya kutumika hapa, wengi nahisi tulikuwa hata tunasoma tuliruka the process of utilization tukaenda kwenye elimination moja kwa moja. Tulisoma process tatu: digestion, absorption and elimination. Lakini on the part of utilization hapa Kidogo syllabus ilifuta hiyo maada, I don't know. Lakini what I want you to understand is unapokuwa umepata concentration ya calcium, mtoto anapokuwa ananyonya maziwa ya mama, anapoendelea kukua na anapata hii shida, inawezekana hata wengine after puberty bado hili tatizo lipo. Alright, unaweza ukaona kipindi cha baridi korodani inaingia ndani. Alright, wengine wanaihusisha na matatizo kama ya ngiri na vitu kama hivyo, lakini you have to understand kwamba ni kwa sababu ya udhaifu kwenye hii misuli ya cremasteric muscles ambayo ni skeletal muscles, ni aina fulani ya ni mgawanyiko, imetokana na aina fulani ya misuli ambayo inaitwa skeletal muscles, misuli fulani migumu, alright, ndani ya mwili wa binadamu, hasa kwenye upande wa uzazi. Na ukipungukiwa calcium au unakula kwa mfano unakunywa maziwa na vitu kama hivi, lakini calcium yako ikiingia ndani aidha inakuwa haiko balanced au hakuna hormone ambazo zinasaidia hii calcium iweze kwenda kuimarisha kutumika maeneo sahihi kwenye misuli kama hiyo skeletal muscles, cremasteric muscles ambayo pia kwenye uzazi inashikilia zile korodani, lakini pia kwenye mifupa, kwenye mishipa ya fahamu na seli nyingine mbalimbali, zote zinahitaji calcium kwa sababu abundantly inahitajika ndani ya mwili kwa ajili ya shughuli mbalimbali tu ambazo zinafahamika kwa wengi. Now ikitokea kwamba kuna udhaifu kwenye hizi tezi hapa, alright, kuna tezi hapa zinaitwa tezi za thyroid. Alright, thyroid inatakiwa produce hormones zinaitwa calcitonin, ambazo calcitonin kazi yake moja ya kazi yake ni kuweza kusaidia calcium iweze kuwa utilized, iweze kutumika ndani ya mwili. Kwa hiyo genetically unaweza ukamwona ni mtoto mchanga anapata hii shida, inaingia ndani na kutoka, ni kwa sababu yani amerithi weakness kutoka kwenye hizi tezi hasa hasa. Sasa ukiangalia thyroid ina relationship kubwa sana na production ya hiyo hormone ya calcitonin ambayo inasaidia anapokuwa anakula vyakula vya calcium, ile calcium iende kwenda kutumika, alright, kuimarisha maeneo yote ndani ya mwili kuanzia mifupa na vitu kama hivyo, misuli ambayo kama hii tunazungumzia hapo kwenye korodani inaitwa cremasteric muscles, alright, au skeletal muscles, ili ziweze kushikilia korodani ndani ya mfuko wa scrotum zikae vizuri. Kwa hiyo ikitokea kwamba you have a problem kwenye hizi tezi za thyroid na nyuma yake kuna pini, upande wa kushoto ziko mbili na upande nyuma ya thyroid kuna tezi zinaitwa parathyroid kwa ajili ya production ya PTH, parathyroid hormone au parathormone, utajikuta yule mtu utilization ya calcium ni ndogo sana. Lakini pia you can trace this back kwa kuangalia issue nyingine ambayo inahusiana na hii tezi, kwa sababu hii peke yake ikiwa dhaifu, calcitonin hakuna. Just know that isipokuwepo calcium ambayo inapata kwenye maziwa, anayoipata kwenye vyakula, haitaweza kumsaidia kuimarisha ile misuli. Alright? Kwa hiyo pia unaweza ukamwona pia mtoto kuna muda, alright, ukimshika mikononi na miguuni, au yule mtu anakuwa anasikia baridi au anakuwa ni wa baridi. Now you have to understand, ukisikia kuna cold extremities, ukimshika kwenye mikono na miguu kuna baridi, just know that we are dealing with impairment ya kwenye hii issue. Na baadaye unaweza ukaona anavyozidi kukua, matatizo yana escalate kwenye mifupa, hair loss, nywele zinaanza kukatika, wanapata kiuwaraza, anaweza akapata matatizo ambayo yanahusiana na calcium kama hernia, anaweza akapata matatizo ambayo yanahusiana na calcium labda kama we're speaking about bone issues, matatizo ya mifupa, alright, anaweza akapata rickets, vitamin D relationship na calcium huko, umeona miguu kupinda na vitu kama hivyo. Alright, kwa hiyo we have to make sure that we are fixing the cause. Now, namna ya kurekebisha ile tatizo kumsaidia mtu akishakuwa kidogo, akifikia at least kuanzia miaka 3, kuna specific formula hapa tunayo inaitwa thyroid formula kwa ajili ya kuweza kufix, alright, hii tezi na parathyroid kwa ajili ya kuweza kuproduce what we call calcitonin na parathyroid hormone au PTH kwa ajili ya kuweza kusaidia utilization ya zile calcium ambazo anazipata kwenye dietary form kila siku kupitia vyakula vyake. Anakula maziwa, anakula mboga mboga, anakula matunda kwa wingi, all of that, alright, vitamsaidia zaidi kumjenga na kusababisha asije akapata complication ambayo inahusiana na ascending testicle, yani kwamba korodani moja kuwa haina uwiano, yani inakuwa kama imesogea kwa ndani au nyingine inakuwa imeshuka sana, descending. Alright, so this is how you fix a retracticle testicle ambayo inakuwa imemsababisha mtu kuweza kuhisi labda wakati mwingine korodani inaingia ndani na kutoka. Na kwa maelezo zaidi kuhusiana na hili tatizo unaweza kuwasiliana na sisi kupitia simu namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana.